Maandalizi already tumemaliza, na ukijaribu kuangalia nafikiri anaweza kuwa mchezaji mmoja ambao nitaweza kumkosa kwa mechi ya kesho. Kasim ambapo alipata jeraha jana, ilikuwa jeraha juzi tukiwa Tanga, kupata ripoti ya daktari kuwa hatuwezi kuwa naye kwa mechi ya kesho, but the rest of the boys wote wako sawa, afya njema na wako ready katika mchezo wa kesho dhidi ya Polisi. Maana ukijaribu kuangalia timu tumeanza nafikiri msimu miwili sasa, msimu jana na msimu huu mambo hayajakuwa mazuri. Tunapoanza ligi napata kuwa tunaanza tukiwa tunajivuta sana, but all in all me as a coach najua shida iko wapi. But I do believe that vijana wamefanya kila kitu, naona imebakia tu kuweza kutafuta matokeo. Nafikiri matokeo yatapatikana kwa mechi ya kesho. Mimi niko sure kuwa vijana katika mechi ya kesho watajituma na najua watapata matokeo kulingana na vile wamevifanya vitu vile vitatu katika mazoezi. Imenipa ile confidence na timu ambayo nacheza nayo pia najua Polisi ni timu nzito, ni timu ngumu. Nimekuwa several time nimepatana nao nikiwa Biashara nimepoteza kwao mchezo mmoja. Nikiwa Kagera nimeweza pia kuwapiga mchezo mmoja na mechi mingi zimekuwa draw mimi nao, but I do believe kama vijana wataweza carry kile wamekibeba kwa mazoezi, sina uoga wote kutoka na pointi tatu za kesho. Defense yangu kama timu in general kudefend na kuattack imekuwa vizuri, but kuweka mipira kambani pale ndio imekuwa shida. Tumefanyia kazi na ukijaribu kuangalia mazoezi ya siku mbili tumejaribu kuweza kupush, kuweza kuona kuwa tunaweza toa kwa huo ugonjwa kutokufunga. But I do believe siwezi kuweka pressure kwa wachezaji wangu, maanake ukiweka pressure, mimi mwalimu, ukiweka pressure kwa vijana, zile chance ambao tumekuwa tukicreate zitakuwa duni na tutakuwa tunaweza kuwa tajilaumu baadaye. Mashabiki wa Kagera lazima wawe ready kwa jambo lolote, na mimi nawahakikishia kuwa timu iko sehemu salama na tunajaribu kuanzia kesho, unajua mambo yanaanza kuwa mazuri.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.